Ukiziangalia ni kero ambayo ilipaswa itatuliwe kwenye mtaa, kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye tarafa au kwenye halmashauri au kwenye wilaya husika. Lakini kero zile zinaletwa ngazi ya mkoa, nyingine zinapitiliza mpaka kwa waziri mkuu, waziri wa TAMISEMI, ofisi ya makamu wa rais, na nyingine zinakwenda Ikulu kabisa. Tena wananchi wetu wakati mwingine, lakini ukizitafakari na kuzitazama ni kero ambazo zilipaswa zitatuliwe kwenye mamlaka ya chini. Nisisitize kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake ni nafasi ya utatuzi wa kero. Pamoja na majukumu mbalimbali mnayoyafanya, lakini utatuzi wa kero ni sehemu ya kazi zenu, ni sehemu ya uongozi wenu kwa wale viongozi wa kuchaguliwa. Nisisitize kwamba kila mmoja ahakikishe kero zinazotatulika kwenye levo yake azitatue kikamilifu, na akishazitatua kikamilifu ampe majibu mlalamikaji na mlalamikiwa pamoja na mamlaka nyingine zinazohusika. Kama umetatua kwenye mtaa, hakikisha mtendaji wako wa kata ana nakala ya utatuzi, afisa tarafa wako ana nakala ya utatuzi, mkuu wako wa wilaya, mkurugenzi mtendaji, katibu tawala mkoa au mkuu wa mkoa. Huko kote zifike, kwa sababu zitaturahisishia kwamba mgogoro fulani, lalamiko fulani lilishatatuliwa kwa njia hii, na sasa tutalitazama utatuzi wake, kama bado unalalamikiwa ulikuwa halali au sio halali, na tutaona hatua nzuri za kuchukua ili kumaliza jambo hilo. Na pale tunapoona utatuzi ni halali na umezingatia usawa, na sisi tutaunga mkono na tutarudisha majibu yale yale ambayo umefanya maamuzi kule mliko. Kwa hiyo niwatake kuhakikisha mnatatua hizo kero, niwatake kuhakikisha msiwe chanzo cha kuzalisha kero mpya, msiwe chanzo cha kuzusha migogoro kati ya watumiaji wa ardhi, na hasa kwenye eneo hili kuna baadhi ya viongozi wasio waaminifu wanatuvuruga wao wenyewe, badala ya kufanya uongozi wa kutatua matatizo na kero na changamoto, wanakuwa ni mwanzo wa kuzalisha migogoro. Unajua kabisa kwamba hapa ni msitu wa kijiji, unakwenda kushuhudia mauziano ya eneo la msitu wa kijiji. Unajua kabisa hapa ni general land ambayo msimamizi wake ni mkurugenzi mtendaji, hajaipangia matumizi na akakwambia hapa nimepanga matumizi fulani, simamia. Unakwenda kuuza eneo lile au unakwenda kusimamia mauziano ya eneo lile. Unafahamu kabisa kwamba mahali hapa ni chanzo cha maji na pameshatangazwa kwamba chanzo hiki ni cha maji na kimetambuliwa na kina GN. Mwenyekiti wa mtaa unakwenda kushuhudia mauziano, mtendaji wa mtaa unakwenda kushuhudia mauziano ya wananchi kwa wananchi wanauziana ile ardhi. Baadaye inatuletea sana ugumu katika kutatua na wakati mwingine inapelekea uvunjifu wa amani. Hapa nitamke kabisa wazi kwamba hatutamvumilia tena mtu yoyote, awe kiongozi wa kuchaguliwa au awe wa kuajiriwa au wa kuteuliwa, ambaye atakuwa ni mwanzo wa migogoro, ni mwanzo wa uvunjifu wa sheria na ni mwanzo wa uvunjifu wa amani. Kila mmoja akasimamie maeneo yake yote. Kama huna uhakika ni maeneo gani yametunzwa na kutengwa kwa mujibu wa sheria, tafuta taarifa hizo kwa mkurugenzi wako, kwa mkuu wako wa wilaya, kwa afisa tarafa, na ukizipata hakikisha ni moja kati ya msimamizi, kwa sababu umepewa dhamana ya kusimamia eneo hilo. Kwa hiyo hakikisheni hakuna kuzalisha kero, hakuna kuzalisha migogoro, hakuna kuwa chanzo cha kuwatapeli wananchi, kwa sababu kama eneo lile lina GN alafu wewe umekwenda kushuhudia mauziano, maana yake na wewe umeshiriki kwenye kumtapeli yule mwananchi ambaye umesaini mauziano yake na kugonga muhuri wa serikali. Naomba kila mmoja hakikishe anafikika. Mwananchi akiwa na shida ajue kimbilio lake ni kwa mtendaji wa mtaa, kimbilio ni kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji au mtendaji kata au afisa tarafa. Kuna wengine hamjulikani kwenye maeneo yenu, kuna wengine hamsikiki, hamuonekani maofisini, simu zenu hazijulikani. Mwananchi anapokuwa na shida anaona hana pa kwenda. Wakati mwingine wanakwenda kwa viongozi wa chama kwa jambo ambalo ni utatuzi wa kiserikali. Hatukatai kupeleka kwenye chama au kwenye vyama mbalimbali, lakini wewe unakuwa wapi mpaka tatizo linalokuhusu wewe linakwenda kwenye chama, alafu likifika kwenye chama ndio lianze sasa kurejeshwa uje ulitatue wewe? Naomba kila mmoja afikike, awe kimbilio la wananchi wenye matatizo mbalimbali na migogoro mbalimbali, na ukiamua kwa haki wananchi wataridhika na migogoro itakuwa imekwisha. Lakini usipoamua kwa haki ukawa na upendeleo au ukaonekana na wewe umepewa kitu kidogo na umeegemea upande fulani, hautakuwa kimbilio na siku zote wananchi watakulalamikia.
Na jambo ambalo tunalishukuru sana, wananchi wetu wanatupa taarifa. Kama wewe mtendaji hauko vizuri, hata kama hawatasema mbele yako, tuko kwenye mkutano, tukiondoka watatutumia message, watatupigia simu. Jamani, anayevuruga mambo yote hapa ni mtendaji wa mtaa. Jamani, anayevuruga mambo yote hapa ni mwenyekiti wetu wa mtaa. Anayetuvurugia kila kitu hapa ni mtendaji wa kijiji. Tunazipata hizo taarifa. Naomba mkasimame kwa uadilifu unaostahili katika utumishi wa umma na katika uongozi wa umma, na msiwe chanzo cha migogoro ambayo wakati mwingine inagharimu maisha ya wananchi wetu kuchukuliana sheria mkononi. Sasa inatakiwa kila mwezi, kila mmoja kwenye eneo lake atapeleka taarifa kwa bosi wake. Migogoro mingapi, changamoto ngapi, malalamiko mangapi ameyapokea na ameyatatua kwa namna gani. Kwa maana kama ni mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kijiji, utapeleka taarifa kwa mtendaji wako wa kata, au utapeleka kwa mkurugenzi, kwa afisa tarafa, kwa mtendaji wa kata, kwa mkuu wa wilaya na kadhalika, ili kila mmoja awe na taarifa na tupimane kwa kutatua migogoro na kero za wananchi. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais alishaelekeza, hapendi kuenda kwenye ziara anakutana na mabango ya kero ambazo ziko kwenye mamlaka zetu na tuna uwezo wa kuzitatua. Kwa hiyo naomba kila mmoja alizingatie hili, hasa kwenye upande wa ardhi kuna migogoro mingi, tatua, lakini hakikisha kwamba pia umepeleka taarifa ya kila mwezi kwamba umetatua nini, umetatua namna gani na sasa hali ikoje. Lakini swala lingine, wakurugenzi watendaji nao watapandisha taarifa zile kwa mkuu wa wilaya, ambaye mkuu wa wilaya naye taarifa zile zitapanda kwa mkuu wa mkoa ama kwa katibu tawala wa mkoa, na sisi tutapeleka wizara yetu ya TAMISEMI kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kero na migogoro imetatuliwa na ni sehemu ya kazi zetu tunazozifanya.